Hiyo bana for this time around, karibu tuweze kuziokota taarifa mbalimbali za kiburudani kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo. Leo tunayo story ambayo of course tunayo hapa Bongo, lakini pia itagusa moja kwa moja mpaka Nigeria pale. Unapokuwa unazungumzia giant kutoka Afrika, basi huwezi kuacha Harmonize, huwezi kumwacha Diamond, lakini pia huwezi kumwacha Burna Boy kutoka Nigeria, bila kumsahau Davido. Tutaenda kuzungumza machache kuhusiana na kazi zao chache ambazo wameshazifanya na mafanikio yao kiujumla yako vipi. History ya bana ambayo kwanza na msanii Diamond, mmoja ya msanii ambaye mwaka jana ameweza kuachia ngoma yake inaitwa Komasa, ngoma ambayo imepokelewa na mashabiki wa muziki nje ya Tanzania. So ngoma ambayo anaweza kuipeleka na kuiweza kuipoint kwa mahali sana kwa kusema Tanzania we safe, kwa sababu ni mmoja wa wasanii ambao wanapambania sana muziki wa bongo uweze kwenda viral. So kumbuka Diamond na Davido wameshatengeneza collab mwaka 2016 na moja collab ambayo ilikuwa bomba sana. So kama bado hujaweza kuitazama, get time to hear, alafu utakuja kuniambia what's poppin. Lakini moja ya collaboration nyingine ambayo inatamaniwa kuweza kuonekana ni kutoka kwa Burna Boy na Diamond. So nini ambacho watu wengi wako excited kuweza kuona kinatokea ni hii album ambayo inakwenda kudondoka hivi karibuni kwake Davido, na wengi walitamani kuweza kumuona pia Imen Diamond akiwepo humu ndani, lakini pia Burna Boy humu ndani. Kimbaway ameweza kushirikisha wasanii wengine nje kutoka Niger na wengine kibao. So utuliza kwa nini hajatokea Diamond, yani kwa kwake Davido au ndo nini ambacho kinaweza kutokea hapo. Muhimu pia kujua nini ambacho unaweza kufanya makubwa kama unavyofanya David on this. So kitu ambacho cha Davido pia ameweza kuki explain kuhusiana na ujio wa albamu yake mpya ambayo inaitwa 5, ambayo pia msanii kama Diamond aliweza kuachia EP yake mwaka 2021 ambayo inaitwa 4, iliweza kwenda viral na matokeo yake yalikuwa ni makubwa sana. So expectation za watu wengi ni kuweza kuona kwamba muziki wa Tanzania unaenda viral zaidi kama anavyofanya Burna Boy wa Nigeria.